Watu wengi sio wa kweli. Watu wengi wanafanya kitu kinaitwa kujifanya, pretense. Watu wengi wanaonyesha picha ya maisha ya raha, ila ndani wana huzuni sana. Yeah. Kwa hiyo wanatulagai sana sana, sababu tunatamani kuwa kama wao, wakati wao wanadhiki sana, hawatuambii tu. Watu hawasemi tu. Watu hawasemi, wana furaha juu juu, wakute siku za harusi akiwa anamtambulisha mke wake. Kama namshukuru Bwana, malkia wangu huyu, dunia tangu iumbwe sijawahi kuona mtu kama huyu, napata raha sana nikiwa naye, ndio walidi wangu, walangu la kondeni, walangu lewe, walidi wangu huyu, huyu ni yote katika yote, nampenda sana mke wangu. Yeye pia najua mi duniani nawapenda watu wawili, nampenda Mungu na mke wangu. Kwa hiyo ndio hati, wewe ndio hatima, wewe ndio hatima yangu, wewe ni yote katika yote, nakupenda sana, ulipo nipo, naweza kufa kwa ajili yako, hata ikibidi hii dunia ikiumbwa upya, nasema hivi, nakuchagua wewe, na ukifariki sioni mwingine. Hii dunia hata Mungu akisema hivi tunafuta ndoa zote, mimi akisema nichumbie upya na kuchumbia tena wewe. Wow. Ha? Kama hata Mungu akifuta ndoa, akisema ndoa zimefutwa mwanze upya, yeye haoni mwingine. Sema bado hajazaliwa kama wewe, napokuona faraja ya moyo wangu, utulivu wa moyo wangu. Nyumbani wamepigana, wamekunjana ngumi, na bado ugomvi haukuisha, sababu tu muda wa harusi ulifika. Sema twende kwenye harusi kwanza, tuendelee baadaye. Kwanza watu wanakiwe pia akaolewe pia awe walidi wala kondeni wala shaloni, Asijue jamaa anatudanganya. Ukiona watu wanaposti pia status, wanaonyesha maisha fulani ambayo ni maisha ambayo ni paradiso fulani hivi, wana furaha, wana furaha, wana amani, lakini sio wana amani kama nini waipendao sheria ya Bwana. Ni wewe una furaha, ila unatamani watu wasio na furaha. Hivi unajua wewe unajua kama vile hujafanikiwa. Ndio maana Mungu akija kwako anasema, shujaa wewe. Mungu anaenda kwa Mariamu anasema, yeye ni wewe umebarikiwa sana, una neema wewe, na Bwana yuko na. Kivipi? Salamu gani? Mimi nakaa Nazareti kijijini. Nazareti ni kijijini. Mimi sijaolewa. Mimi sina mtoto. Mimi sina mali. Ni binti tu. Mariamu ni binti tu, ni binti tu mdogo. Anaambia umejaa neema, Mungu yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, umebarikiwa. Hana gari, hana nyumba. Sema, oh, kivipi? Mungu anavyokuona ndio yenyewe. Umebarikiwa sana, una furaha sana, una amani sana. Wewe una amani, wewe una furaha, wewe una utulivu wa moyoni. Ila ambacho umedanganywa, umeambiwa hivi kuna maisha zaidi ya haya. Wenzako wana raha na magari, huna gari, una la gani? Wewe una gari, una la vipi? Una gari wewe. Hujaolewa wewe, la gani hujaolewa? Hujaonja la ya ndoa. Kuna furukuta na mipango ya kuolewa ambayo sio ya Mungu, utaangukia pua. Unafurukuta. Sisemi usiolewe, ila kuna hila nyingi moyoni mwa mtu. Mna mipango mingi, mipango mingi, mipango mingi ya maisha, mipango, sababu kila mtu ana mipango ili atoboe. Kila mtu nawaona mna mipango ile ikitiki ile, nikiuza zile speaker, nikipata ile tende ya 400,000, nikanunua sabufa, Kuna mtu anadili hapa 400,000, likitiki anunue sabufa. Kwa anapambana zile harakati zote. Nasema tena, kwa nini ni muhimu kuyafahamu mambo? Ili ufanye jambo la kufanya uyajue mashauri ya Mungu, na inawezekana. Hayo ndiyo yatafanikiwa. Hebu waza kama mambo yote unayofanya ni yale tu ambayo yatafanikiwa. Hata mambo aga sio mengi. Hii dunia haitakiwi uwe na mambo mengi. No, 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 hii dunia. Anasema Mungu amemuumba mwanadamu akiwa mkamilifu, ila wamejivumbia, wamegundua mambo mengi sana. Mengi sana.
Hivi unajua muda dunia ilipoumbwa iliwekewa muda masaa 24, yamu ya kulala, ya kupumzika na ya kuongea na watu. Wewe una muda. Wewe una muda. Kazini masaa 12 mpaka hapo tuna shida, mpaka hapo kuna shida. Kuna shida. Huna muda na Mungu. Huwezi kupata nusu saa wewe ya kuomba asubuhi, haiwezekani. Utachelewa kwenye biashara. Ni ngumu sana. Nikiuliza hapa nani alifanikiwa asubuhi kupata nusu saa ya kuomba? Siwezi hilo swali kuliuliza, mtanivunja moyo. Sitaki kuliuliza. Zile pilika pilika za maisha. Pilika, watu wadogo kwa wakubwa, pilika. Kila mtu asubuhi anapilika. Saa 10 ameamka. Na watu wote kila wakati wamechelewa. Yaani mtu anaamka saa 10 ila ameshachelewa. Sijui kama naeleweka. Yaani watu kila muda wamechelewa. Sijui kama naeleweka. Yaani watu wana haraka. Hivi unajua hata usiku watu wana haraka usiku. Usiku tai inasema simama, anasimama. Ana haraka, anawahi wapi? Saa 9, saa 9. Watu wana haraka. Yaani mtu analala akiwa amechelewa. Na akiamka tu amechelewa tena, amechelewa. Akili ya kwanza umechelewa. Ila hii dunia tunachezewa. No, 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 kabisa. No, no, kabisa. Hii dunia tunachezewa. Kuna mtu anatuchezea. Na mimi namfahamu. Mkuu wa ulimwengu ni muongo. Anasema ulimwengu wote uko chini ya yule muovu. Yaani hii dunia anayetawala ametuchezea akili. Ni muongo sana. Yaani mtu anaamka saa 10 ila amechelewa. Anaoga haraka haraka, amechelewa. Unawakuta kituoni saa 11 wote wana haraka wote. Gari ikifika gari inavamiwa. Unaona jamaa wanawahi wapi? Saa 10. Nenda kituoni saa 10, jamaa wapo wengi tu. Na hawaingii pole pole. Kila mtu, hakuna asiye na haraka. Kwa aliyelala amechelewa, akiamka amechelewa. Hakuna ndio maana kuyapata mambo, kuyapatia muda mambo ya Mungu. Ukisubiri muda wa free upatikane, hautapatikana. Watu hawana muda wa free. Hata hapa karibu na pastor unaweza kuchelewa. Maliza haraka tuwahi. Hii dunia hii kuna aliyeiseti anachezea akili. Vitu vingi. Watu tuna mambo ni mengi. Ila dunia sio hivyo. Yaani Mungu mambo aliyokuitia ni machache, sio mengi. Sio, nakwambia kweli sio kihivyo. We tu waza kama Daudi asingezuiwa ile project, mradi wa ujenzi, ungechukua muda hasa kwenye ratiba yake ambayo tayari alikuwa nayo. Hebu ongezea na mradi wa ujenzi. Mwamba angekuwa halali halali. Watu wapumziki. Mambo ni mengi ila hayafanikiwi. Hayafanikiwi. Sio kwa kuwa hawana Mungu, sio kwa kuwa shetani anawapinga, ni Mungu tu, sababu sio ya kwake anaharibu. Nikusomea andiko lingine. Mna mipango mingi moyoni mwa mtu. Ni kipi kinafanya mipango hii isifanikiwe? Kwa sababu Mungu anaipindua. Nisome andiko lingine. Haleluya. Sio kama nakuvunja moyo au nakusaidia. Haya. Zaburi 33 mstari wa 10 na wa 11. Zaburi 33 mstari wa 10. Zaburi Yaani Mungu alivyotuumba, halo, ameweka ratiba ya sisi tuwe na yeye kila siku. Dunia tangu mwanzo Mungu anapenda ushirika na watu wake. Mungu anapenda, Mungu ni kama sisi, kama ambavyo wewe unapenda kuongea na watu unaowapenda, Mungu pia ni vile vile, sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Yaani Mungu anapenda na nisikilize, si tu kwenda ukiwa na shida. Mungu anapenda ushirika. Mungu anapenda mpige, muongee tu kila siku, kila siku muongee tu. Si eti umekaa tu sababu una shida umekaa. Kodi kisha utukufu. Nisaidie kodi. Nisaidie, afu napotea tena. Baadaye nakaa nagundua naoa. Utukufu. Mchango wa harusi unanipa. Baadaye kodi inaisha. Utukufu, nisaidie kodi. Kuna mahusiano hapo? Mungu anapenda ushirika. Mungu anapenda mahusiano. Ndio maana wakati wa jua kupunga anaenda kuongea na Adamu. Adamu ana kila kitu, hana shida ya chakula wala malazi wala viwanja, ana kila kitu, dunia yote ni yake. Ana shida mboga, afya. Sasa Mungu wa nini? Mahusiano tu. Yaani wakati wa jua kupunga, Mungu amempa kazi, lakini anajua hii kazi kuna wakati atakuwa afanyi kazi, nitaenda kuongea naye. Kila siku, kila siku, kila siku. Sisi ni watu wa matukio maalum. Likupate jambo kazini, mchungaji, nakuja, nataka nimlingane Bwana. Mtu sasa aende nyumbani, anakesha wiki nzima, anafunga. Likiisha, waone watu ukiwa na matatizo wanahamia kanisani. Mungu sio wa hivyo. Mungu anataka mahusiano. Hata tu sisi, mtu ambaye anakuja tu kwako akiwa na shida utampenda? Si unamkimbia? Kulikuwa na mtu hapa kanisani, si yupo? Naona leo hayupo. Yeye kila mkiona tu anakuambia na shida kidogo ya umeme kwangu umeisha. Kila siku. Nikasikia vijana, yule baba yule jamaa yule anakuja, jamaa wa Ruku anakuja. Yaani wakasema oya kesho. Kwa nini jamaa wa Ruku anakuja? Jamaa anaondoka sababu kila akifika yeye Ruku yake imeisha. Na anaomba 5,000 aweke Ruku. Kila siku yeye 5,000 ya Ruku. Kwa jamaa wakimcheki sema jamaa wa Ruku, oya kesho kwani jamaa wa Ruku anakuja, jamaa wa Ruku. Kila siku jioni Mungu alikuwa anawatembelea watu wake ili akawape mahitaji gani sasa? Chakula. Chakula kipo hakipo? Kiwanja, mavazi, nini? Ushirika tu, ushirika tu, tuongee tu. Yaani ile kuongea na Mungu unapata hivi. Unajua mambo yangu ya moyoni kuna watu wanayafahamu. Akina nani? Walio karibu, walio karibu. Tunaongea. Kuwa karibu na mtu unaanza kuyajua anayokuwazia, unaanza kuyajua. Kwa ile tu kuwa karibu na Mungu ingetusaidia kutupunguzia mambo mengine mengi. Haiwezekani uwe huna muda wa kuomba, haiwezekani, sababu inaonekana kuna mambo tu unafanya ambayo sio. Watu walikuwa na kazi nyingi, lakini bado walikuwa na muda. Mtu anaitwa waziri mkuu wa taifa kubwa, ila anaomba mara tatu kwa siku. Maana huyu hana mambo mengi. Sisi tuna mambo mengi. Mtu ameajiriwa na ana biashara 4,